Hii ni habari za Umoja wa Mataifa kutoka New York City.
Miongoni mwa habari tulizonazo hii leo kutoka Umoja wa Mataifa, licha ya COVID-19, Uganda yafungua mpaka kwa muda kuruhusu wakimbizi kutoka DRC. Mradi wa IFAD wa wanawirisha wanawake wa vijijini India. Na leo mashinani tunakwenda Tanzania kusikia ushauri wa CCBRT ili viziwi nao wasipitwe katika mbinu za kujikinga na COVID-19. Karibu. Bila shaka hujambo na karibu katika HabarizaUN kupitia katika channel yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika. Mimi ni Arnold Kanda nikikusalimu leo Alhamis ya Julai 2 mwaka 2020. Hatimaye Uganda imeruhusu raia wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC waliokimbia mapigano nchini mwao wapatiwe hifadhi baada ya kushindwa kuingia nchini humo tangu mwezi Mei mwaka huu kutokana na janga la ugonjwa wa virusi vya korona au COVID-19. John Kibego na maelezo zaidi.
Eneo la Mahagi nchini DRC, maelfu ya raia waliokimbia mapigano nchini humo wakisubiri kwa hamu kuingia Uganda. Wamekwepo hapa tangu mwezi Mei kwa kuwa Uganda imefunga mipaka yake kwa sababu ya COVID-19. Bunge la Uganda limeridhia vituo vya mpakani vya Zombo vifunguliwe kwa muda kwa misingi ya kibinadamu. Uchunguzi wa awali wa afya umefanyika na viongozi kutoka Uganda wakafika kukata utepe.
I welcome you to Uganda.
Hilary Obaloker Onek ni waziri wa masuala ya misaada, majanga na wakimbizi.
We are not tired.
Hatujachoka na hatuna ardhi ya kutosha. Nchi yetu ni ndogo, lakini bado tunawaruhusu kwa sababu ya huruma. Natamani jamii ya kimataifa nayo ingalikuwa na huruma na kusaidia watu hawa. Haya si matatizo yetu, haya ni matatizo ya dunia, matatizo ya kimataifa.
International problem.
Baada ya kuingia ardhi ya Uganda, wakimbizi wamesajiliwa na kisha kueleza iliyo moyoni. Miongoni mwao ni Amrithi.
Uganda
Natumai Uganda inaweza kunisaidia na chochote kama vile nguo, chakula na dawa. Waasi bado wanashambulia jamii huko DRC.
Mkimbizi Aronyibothi Victor, yeye kumbukumbu za alikotoka bado zipo kwenye fikra zake.
So leme mtimre kecha achiel.
Vita ilipoanza hatukufahamu kilichokuwa kinaendelea. Asubuhi moja niliamka nikaona nyumba za jirani zangu zinateketea na waasi wanashambulia watu kwa mapanga na kuwaua. Niliamua kukimbia kwa sababu jirani zetu waliuawa, mazao na mifugo yetu viliharibiwa.
Ajikne da kuo piri.
Safari sasa ni kituo cha karantini kilichopo kilomita 13 kutoka mpakani, ambapo baada ya siku 14 za karantini lazima watahamishiwa katika makazi yaliyopo ya wakimbizi. Mwakilishi msaidizi wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia wakimbizi UNHCR nchini Uganda, Philippe Gripe, amesema kitendo cha Uganda kufungua mpaka wake wakati wa COVID-19 ni ishara ya mshikamano na inaonyesha jinsi ya udhibiti wa mipaka, huku kufungua maeneo ya hifadhi na zaidi ya yote.
You are putting, of course.
Bila shaka tunaandaa malazi, upimaji wa COVID-19. Kama unavyofahamu, hii ni dharura ya kipekee. Ni mara ya kwanza watu wanavuka mpaka katikati ya janga la corona. Lazima tuwe makini, tuweke mambo yote pamoja, uchunguzi wa kiusalama, COVID-19 na Ebola. Kama ujuavyo, bado Ebola ipo DRC. Timu yetu inachukua kila hatua kuwa tayari. Sasa tuingie nchini India kutana na wanawake wa Tejaswin, ikimaanisha kwamba ni wanawake walionawiri na kuwezeshwa kupitia mradi wa kuwapa mafunzo wa mfuko wa kimataifa wa maendeleo ya kilimo IFAD. Wameweza kujitegemea, kusaidia familia zao, kusaidiana na kushamiri. Tupate ufafanuzi zaidi na Jason Nyakundi.
Katika jimbo la Maharashtra nchini India, wanawake hawa walionawiri au Tejaswini ni sehemu ya wanawake milioni 1 wa India walio katika programu ya uwezeshaji wanawake vijijini inayofadhiliwa na IFAD. Kupitia vikundi vya kina mama wanapatiwa mafunzo mbalimbali ikiwemo kuanzisha biashara, ufundi na masuala ya uchangishaji wa fedha. Manjula Garunath ni mfugaji, anakumbuka hali ilivyokuwa kabla ya kujiunga na Tejaswini.
महिला ही चार भिंती
Hapo kabla, wanawake walioolewa tulikuwa ni watu wa kuishia katika kuta nne za nyumba zetu, na baada ya kujiunga na kikundi cha kusaidiana, ndipo nikabaini kwamba kuna maisha zaidi ya hizo kuta nne na kwamba sikustahili kuendelea kubakia kizani.
घरात हातभार पण लावायला लागलो.
Kwa wanawake kama Manjula, maisha nje ya kuta za nyumba zao yamewapa mafanikio ya kifedha, kujiamini na kuweza kujitegemea. Kupitia ufadhili wa IFAD, vikundi vidogo vidogo vya kusaidiana vilianzishwa, na mbali na kupewa mafunzo, wanachama wanaweza pia kupatiwa mikopo kama aliyopewa Kanta Shok, Torwe ambaye pia alipata mafunzo ya kutengeneza sahani.
आणि मग त्या माल सेल करायला लागले.
Tulichukua mikopo kwenye vikundi vya kusaidiana, tukanunua mashine ya kutengeneza sahani za karatasi, na baada ya kununua mashine hiyo, tuliweza kutengeneza sahani nyingi zaidi kwa siku.
पाच पाकिटं तशी तयार व्हायची. मग त्यात खर्च किती होतो असं सगळं बघितलं. त्याने ती इन्कम आम्ही बघितली खरी. त्याच्यानंतर मी त्याच्यावर दुसरा पण घर बांधला.
Tulipiga mahesabu ya gharama zetu na faida yetu ilikwenda juu.
त्याने ती इन्कम आम्ही बघितली खरी. त्याच्यानंतर मी त्याच्यावर दुसरा पण घर बांधला.
Karibu kila kikundi kiliweza kupata mkopo wa kuwawezesha wanachama kufadhili biashara zao. Sasa wamefanikiwa sana na kufikia hatua ya kukopeshana faida wanayoipata, na ujuzi wanaoupata hawaukalii, wanausambaza kwa wanawake wenzao kama alivyofanya Sangeta Chongwe, fundi cherehani.
नंतर बचत गटात आम्ही आलो,
Tangu biashara yangu ya ufundi cherehani iliposhamiri, nimeanza kufundisha wanawake wengine na nilianza kupata fedha zaidi, na hii imenisaidia kuwapatia watoto wangu elimu bora.
मुलांना शिक्षण पण दिलं म्हणजे.
Kupitia vikundi hivyo, wanawake pia wanajadili changamoto zinazowakabili na kuzipatia suluhu kama jamii. Hivi sasa mafanikio yao sio tu kwa biashara. Wanawake hawa wa Tejaswini wanachukua majukumu mbalimbali ya kijamii na kisiasa, na wamekuwa na mnepo mkubwa hasa wakati huu wa janga la corona au COVID-19, kwa kubadili mwenendo wa biashara zao kukabiliana na hali halisi.
Na punde ni mashinani, afisa kutoka hospitali ya CCBRT nchini Tanzania anashauri jinsi ya kujumuisha viziwi kwenye mapambano dhidi ya COVID-19. Usiende mbali.
Baada ya siku ndefu ya mihangaiko na misukosuko ya kujitafutia riziki, baada ya pilikapilika na safari za hapa na pale, baada ya msongo wa mawazo kuhusu hali ya maisha, sasa muda umewadia. Ni HabarizaUN, habari za Umoja wa Mataifa kuhusu amani, usalama, maendeleo, haki za binadamu, siasa na uchumi. Hali kadhalika makala kuhusu malengo ya maendeleo endelevu SDGs au ajenda 2030. Unasikiliza Idhaa ya Kiswahili ya Umoja wa Mataifa kutoka NewYork.
Unaendelea kufuatilia HabarizaUN kutoka hapa Marekani kupitia katika chaneli yetu ya YouTube HabarizaUN na pia televisheni wa shirika, na unaweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw. Hapo tumekuwekea taarifa, makala, video pamoja na maelezo kwa kina. Mimi ni Arnold Kanda, tunasonga mbele. Mradi wa ushirikiano kati ya shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF na serikali ya Malawi kuboresha hali ya lishe ya wanawake wajawazito, akina mama na watoto wenye umri chini ya miaka 5 umekuwa na manufaa makubwa kwa wananchi nchini Malawi. Hilda Phoya na maelezo zaidi.
Mradi wa kuboresha hali ya lishe ili kupambana na utapiamlo katika wilaya 6 za nchini Malawi ni msaada mkubwa wa kidunia ambao unazileta pamoja nchi kadhaa katika juhudi za kuweka sera za nchi katika kutekeleza mipango yenye malengo ya pamoja kuhusu lishe. Kupitia ufadhili wa Wizara ya Ushirika wa Uchumi na Maendeleo ya Ujerumani BMZ, vikundi vya viongozi wa huduma katika jamii wanaimarishwa katika ujuzi na maarifa ili wanapotembelea nyumba kwa nyumba watoe ushauri nasaha kwa akina mama na wasaidizi wa nyumbani kuhusu lishe bora. Mmoja wa akina mama wanufaika ni Elizabeth Chirwa wa kijiji cha Chatupa kilichoko katika wilaya ya Nkhata Bay. Ana mtoto wa kike mwenye umri wa miezi 8. Elizabeth anasema,
Pulogalamu yene itaphunzira
Nilijifunza kuwa ili mtoto kukua vema anatakiwa kulishwa chakula kizuri. Nimejifunza kuhusu kuwa na bustani za nyuma ya nyumba ambako nalima mboga mboga kuhakikisha mtoto wangu analishwa kwa mujibu wa makundi 6 ya chakula. Ninaongeza mboga mboga katika uji ninaouandaa. Ninampeleka mtoto wangu katika ufuatiliaji wa ukuaji. Nimejifunza kuwa unatakiwa kumpeleka mtoto wako wa chini ya umri wa miaka 5 katika kliniki kila mwezi kwa ajili ya ufuatiliaji wa ukuaji, chanjo na kupokea virutubisho vya vitamini C.
Kayano ka vitamini.
Viongozi wa kikundi cha kutoa huduma wanawapima watoto ili kufanya utambuzi wa mapema wa utapiamlo na kuwaelekeza mapema kwenda kupata matibabu katika vituo vya afya. Pia vikundi vinafanya maonyesho ya maelekezo kuhusu mapishi ili kuboresha chakula. Unga wa lishe unaongezwa katika chakula cha watoto wa umri wa miezi 6 hadi 24. Ganizani Mhoni ni kiongozi wa kikundi cha Kaimika Care kutoka Nkhata Bay, anasema,
Katika vikao vyetu vya kikundi, Tunawafundisha walezi kuhusu usafi na kujisafi. Tumekuwa tukifanya matembezi majumbani kuwashauri kuhusu aina tofauti za kujisafi. Kuna usafi binafsi, usafi wa nyumba na mazingira. Tunawafundisha pia jinsi ya kuwahudumia watoto wao, jinsi ya kuandaa chakula na jinsi ya kulisha. Pia kuhusu usafi na kujisafi, tumekuwa tukizisihi kaya kuwa na choo cha shimo na vifaa vya kunawa mikono na kwamba katika eneo la kunawa mikono waweke sabuni kuzuia magonjwa ambayo yanaweza kuvuruga ukuaji mzuri wa watoto wao.
Ngangatisokoneze vana vidu eniwote nawo.
Tangu mwaka jana 2019, takriban watoto 310,000 na wanawake 400,000 wamenufaika kutokana na mradi huu.
Na sasa tuingie mashinani, tunakutana na Frederick Msegela, meneja wa usuluhishi na uhamasishaji kuhusu ujumuishaji wa watu wenye ulemavu CCBRT, akishauri jinsi ya kuhakikisha viziwi hawaachwi nyuma kwenye kujikinga na virusi vya korona.
Kwa mfano viziwi, tunajua kwamba mawasiliano kwao ni kwa njia maalum ya kutumia lugha ya alama au kwa maandishi. Sasa kwa ujumla wake, kwa mfano unakuta taarifa sahizi zinatolewa kupitia vyombo vya habari kwenye runinga, na kwenye runinga hakuna huduma za ukalimani. Kwa hiyo zile taarifa zinawapita hawa wenzetu viziwi, hawazipati. Na ingalau basi wangekuwa wanaweka kitu kama subtitles, kuandika maandishi pale chini kwamba ni nini kinaongelewa, lakini hicho hakifanyiki. Kwa hiyo ili kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata taarifa, ni muhimu kuzingatia kwamba taarifa zinatolewa katika mfumo rafiki kwao kwa njia ya mkalimani au kwa njia ya kwa maandishi, kuwawezesha na wenzetu hawa wasio ambaye ni viziwi waweze kupata ujumbe.
Asante sana Frederick Msegela kutoka CCBRT nchini Tanzania. Na hadi hapo ndio natamatisha HabarizaUN hii leo kutoka hapa Marekani. Tukutane tena kesho kwa habari zingine. Pia waweza kutembelea wavuti wetu ambao ni news.un.org/sw kwa taarifa nyingine mbalimbali, na pia subscribe kwenye UNNews YouTube channel yetu inafahamika kwa jina la HabarizaUN. Kwa niaba ya mpiga picha Anita Ruhinda, mchanganya picha ni Assumpta Massoi, mimi ni Arnold Kanda nasema kwa heri kutoka Umoja wa Mataifa.